Kutokea kule kwa Wanalunya, tunaambiwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha Simba Sports Club amependekeza jina la Faisal Salum kwenye dirisha hili dogo la usajili, na unaambiwa yani kocha na pendekezo lake la kwanza anataka kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Kama Simba wameweka zaidi ya milioni 500 kuinasa saini ya Faisal Salum, lakini bado mambo yamekuwa mvutano baina ya Simba na Azam FC. Nini hasa ambacho Simba wanapaswa kukifanya kwenye usajili huu wa dirisha dogo?
Kwani Azam wamesemaje? Fika dau ndo biashara ya mpira ilivyo.
Ni zaidi ya milioni 500, taarifa zinaeleza hivyo.
Waweke ndo thamani yake. Unajua mchezaji anavyofanyia valuation, hii kazi wao wanafanya sana mawakala. Wanaangalia vitu vingi, thamani yake uwanjani, thamani ya Fei tunaiona, lakini nje ya uwanja thamani yake ipoje? Sasa hivi sidhani kama kuna mchezaji maarufu Tanzania mzawa kwa wanaocheza ligi ya ndani kama Faisal. Sidhani.
Sahihi.
Sasa thamani yake ndio inakuzwa hivyo, na pengine mimi naona kama kuna ambao wamenunuliwa hadi milioni 400 na thamani yao kuna wengine mpaka milioni 400. Simba sioni kama wanaweza wakawa wanaona aibu kutoa 500 kwa Fei. Simba wana mchezaji wa milioni 700, si ndio? Kuna wachezaji washawanunua kwa bei zaidi ya hiyo. Kwa nini ishindikane kwa Fei? Mimi na uhakika sasa hivi ukienda kwa kocha yoyote Afrika Kaskazini, mfano kama kocha Wydad Rulani, ukaenda kwa kocha labda wa Ahli, ukaenda kusini mwa Afrika, ukawaambia ni highlightie viungo washambuliaji watano bora sasa hivi Afrika, viungo washambuliaji wa kati bora zaidi Afrika kwa sasa, jina la Fei halikosi top 3 na uhakika huo. Sasa kama jina la Fei halikosi kwenye listi hiyo, kwa nini kwa shilingi milioni 500 za Kitanzania, kwa nini ushindwe kumchukua? Uzuri ni kwamba aliyesema hivyo ni Fadlu. Anamhitaji, si ndivyo? Mi ukiniambia Fadlu anamhitaji Faisal, mimi nitakwambia anamhitaji kabisa, tena kwa asilimia zote kulingana na majukumu ya Fei. Simba kwa viungo washambuliaji walionao mpaka sasa, ambaye anamzidi Faisal mpaka sasa tunavyoongea hakuna.
Hakuna.
Ila kuna ambaye anamkaribia Faisal.
Anamkaribia.
Ukiangalia kwenye, mimi huwa naamini namba zinaongea obvious. Labda kwa sababu watu wamechagua tu namba ni assist na kufunga, ndio maana huwa wanasema namba hazimalizi kila kitu, ila mimi naamini namba zinaongea kila kitu. Ukichukua takwimu tu za ligi kuu hizo hizo za assist na magoli, goal contribution kubwa aliyenaye sasa hivi ni Faisal Salum. Nafikiri ana goal contribution ya magoli 13 kama sikosei. Anayefuatia ni Jean Charles Ahoua, si ndivyo?
Jean Charles Ahoua.
Kama kwenye eneo hilo hilo analocheza Jean Charles Ahoua anaongozwa na Fei, kwa nini Fei asiwepo mno? Kwa hiyo naamini kwa namna Fadlu timu yake inavyocheza, kwa namna aina wachezaji alionao kwenye kikosi chake, naamini anamhitaji zaidi huyo mchezaji ambaye wanamtaja sokoni kumhitaji. Kwa nini? Ni kwa sababu ya goal contributions. Ukiangalia ukitoa usajili wa Ahoua sasa hivi Simba inabakiwa na nini? Yaani tuseme kuanzia mwanzo wa ligi ndo Ahoua asingekuwepo.
Pazito.
Kuna mechi wamezishinda kwa set pieces za Ahoua, si ndio? Kuna mechi ilikuwa hamna goli hapa, ila Ahoua kaenda kapiga kona wamefunga. Umeona? Kwa hiyo kama mchezaji unayemtegemea anazidiwa na huyo ambaye unamhitaji, kwa nini huyo unamhitaji usimsajili? Kwa hiyo naamini ni perfect, na wamefanya maingizo, wamemuingiza Mpanzu, si ndio? Mpanzu ukimwangalia ana uwezo mzuri sana wa kiufundi, lakini bado hajakupa ile namba ambayo Faisal anayo. Kwa hiyo mimi naamini Fadlu kusema anamhitaji Faisal Salum, hiyo ni direct kabisa, kasha list viungo anaweza kuwapata sokoni. Chaguo la kwanza ni Faisal. Sijui machaguo mengine, lakini na uhakika chaguo la kwanza kwa sasa hivi Tanzania ni Faisal Salum.
Faisal Salum. Kwako imekaaje Juma?
Kwanza sio mchezaji wa majaribio kwa sababu akiwa na Azam, si ndio? Msimu uliopita amefunga magoli mengi zaidi. Lakini msimu huu pia chini ya kocha Rachid Taoussi kuna kitu ambacho kimebadilika. Kwanza Faisal wa msimu uliopita alikuwa na shauku zaidi ya kufunga yeye, lakini kwa msimu huu imekuwa tofauti.
Ana assist.
Anaifikiria zaidi timu kuliko kujifikiria yeye. Kwa jambo la kwanza, na mara nyingi watu wanaamini ili mchezaji ukue inabidi ucheze kitimu, usicheze sana kiubinafsi, japo ubinafsi wako unahitajika kwenye upande wa baadhi ya mechi ambazo mara nyingi unakuta mchezaji anaweza akaiamua mechi mwenyewe baada ya kuona plani ya mwalimu imefanyaje, imeshindwa kuweza kufanikiwa. Lakini nilisikiliza pia interview ya Faisal ya wiki iliyopita, alikuwa anazungumza kwamba keshafanikiwa akiwa na Yanga, keshafanikiwa pia akiwa na Azam FC.
Ndoto yake kubwa ni kuhakikisha kwamba anaenda nje ya mipaka ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Fadlu kumhitaji ni jambo jingine, na upatikanaji pia wa Faisal pia itakuwa ni jambo jingine. Kwa thamani ya milioni 500 nadhani ni kiasi ambacho timu yote inaweza ika afford kwa hizi timu tatu.
Lakini nilisikia ni wao wanataka B, hawataki M.
Mpaka hata Singida. Umeelewa?
Valuation ya Fei ni zaidi ya milioni 500, ni zaidi ya bilioni 1. To me nikiambia nikamvaluate mchezaji nikampe thamani yake ni zaidi ya bilioni 1.